Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa fursa hii tukiwa na somo jingine katika masomo maalum ya mikutano ya makambi mwaka 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Zaburi ya 62:8 fungu letu, wimbo mkuu namba 69. Katika mfululizo wa masomo haya hili ni somo la pili lenye kichwa kinachosema tumaini lenye ukomo. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Somo lililo mbele yetu ni tumaini lenye ukomo. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika mfululizo wa masomo haya, Wito wa Bwana Ministries, tunaitikia wito wa Mungu kushare, kushiriki ukweli huu na watu wengine. Na hivyo mtazamaji, wewe ni kati ya watu waliobarikiwa kupata nafasi ya kufahamu kweli hizi. Tumaini lenye ukomo. Na kabla hatujaendelea na somo hili, basi ni kualike tuombe. Kama una nafasi, basi karibu tushiriki, upige magoti tuombe, na kama huna nafasi ya kupiga magoti, vyovyote ulivyo, basi Mungu anasikia maombi. Na tuombe. Baba mwema, mwingi wa rehema, tuko mbele zako tena katika majifunzo haya, tunakushukuru. Tunakubali kuwa chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu, mimi na mtazamaji, tuwezeshe tangu mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu, amin. Tumaini lenye ukomo, hii ni sehemu ya kwanza. Agano la Kale limebeba vielelezo vingi vinavyoonesha ama vilivyokuwa kivuli ama mifano kufafanua mpango wa ukombozi. Kwa hiyo tunaweza tukauona mpango wa ukombozi kupitia mifano ama vivuli vinavyopatikana katika Agano la Kale. Kwa hiyo kupitia vielelezo hivyo tunaweza kuliona tumaini. Nitakwenda nikimtumaini Yesu kupitia vielelezo ambavyo vimebeba tumaini la kuja kwa Yesu mara ya kwanza na kuja kwa Yesu mara ya pili, tunaliona tumaini. Na tumaini hili lina ukomo. Tumaini hili lina ukomo, na kama hatutautumia muda vizuri kwa kadri nafasi tuliyopewa ingalipo, tutapoteza tumaini. Na ni kawaida kabisa kukutana na maneno kama yafuatayo katika maandiko. Kwa mfano, kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6. Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Na neno la Mungu linatuambia wazi ya kwamba Yesu ndiye Pasaka na alikwisha kutolewa kuwa kafara kwa kifo chake pale msalabani. Na tunafahamu ya kwamba mwana kondoo wa Pasaka alimuhusu Yesu ama alimwakilisha Yesu, alikuwa kivuli cha Yesu ajaye. Na mwana kondoo wa Pasaka aliandaliwa siku ya 10, alihifadhiwa mpaka siku ya 14, alichinjwa jioni, alisubiri siku 4. Na kwa mujibu wa waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8, neno linatuambia kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Vivyo hivyo Yesu alingoja tangu tamko la ujio wake ama unabii wa kuja kwake, tumaini lilipoanza kuonekana katika Mwanzo 3:15, alisubiri miaka 4000 Hata alipokufa msalabani ilitimu miaka 4000. Ni sawa na siku 4. Kwa hiyo Yesu naye tangu kutangazwa mpaka kuja kufa msalabani, Pasaka, mwana kondoo wa Pasaka au Pasaka wetu kutolewa kafara, zilipita siku 4. Siku moja kwa Mungu sawa na miaka 1000, ilipita miaka 4000. Sasa hapa anasema Warumi 5:6, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kristo alikufa mwaka gani? Mwaka wa 31. Kwa hiyo wakati Yesu anakufa msalabani mwaka 31, wakati ulitimia. Kwa hiyo kumbe mpango wa ukombozi umefungashwa ndani ya muda, ndani ya wakati. Na ndio maana ya somo hili tumaini lenye ukomo, maana wakati huo ukimalizika hakuna tena tumaini. Kwa lazima tuchunguze wakati kwenye maandiko. Lazima tuchunguze wakati. Na hapa katika somo hili tutaangalia vielelezo katika Agano la Kale vinavyotusaidia kuuelewa wakati, vinavyotusaidia kuelewa mpango wa ukombozi uliofungwa kwenye wakati, ulioshikamanishwa na wakati. Tunaangalia vielelezo hivyo. Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 2 mpaka wa 4. Neno linasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Sasa swali ni hili. Kwa nini miaka 6 na mwaka wa 7 shamba liachwe huru? Ilikuwa ni sabato ya nchi. Kwa nini miaka 6? Kwa nini miaka 6? Lakini angalia sasa katika Agano Jipya. Si tumeona kivuli katika Agano la Kale, walilima shamba miaka 6, mwaka wa 7 ulikuwa ni sabato ya nchi. Tuangalie katika Agano Jipya ambapo sasa vile vivuli vimeanza kuonekana, kufunuliwa wazi. Mifano imeanza kuonekana katika utimilifu wake. Nuru imekuwa angavu zaidi katika Agano Jipya. Katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 37 mpaka 39. Mathayo 13:37 mpaka 39, neno linasema, akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, yani lile shamba ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Msomaji mwenzangu wa maandiko, unapata picha gani hapa? Mambo ya Walawi 25, waliambiwa walime shamba miaka 6, mwaka wa 7 ni sabato ya nchi. Kwa kumbe kulima shamba miaka 6, mwaka wa 7 ni sabato ya nchi, kulikuwa ni kielelezo ama kivuli. Katika Agano Jipya Yesu anajaribu kufunua kile kilichositirika kupitia hicho kielelezo. Anasema kumbe hata mwana wa Adamu anapanda mbegu katika shamba, alafu pia Ibilisi naye anapanda. Kwa hiyo Yesu anapanda mbegu njema. Mbegu njema ni watu, ni wana wa ufalme. Shetani naye anapanda mbegu mbaya, mbegu mbovu au magugu. Hao ni wana wa Ibilisi, wana wa muovu. Kwa hiyo Yesu anapanda na shetani naye anapanda katika shamba hilo hilo. Yesu anapanda, shetani anapanda. Alafu anasema mavuno ni mwisho wa dunia. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Wale wavunao ni malaika. Hebu Tuangalie tena kidogo katika Mathayo 13:39, na wale wavunao ni malaika. Hawa malaika wanavunaje? Mathayo 24:31. Mathayo 24:31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Kwa mavuno ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa Yesu anapokuja mara ya pili, anavuna konde, anavuna shamba, anavuna ulimwengu. Amepanda kwa muda wa miaka 6,000. Anapokuja mara ya pili, anavuna wale wana wa ufalme, anawaingiza kwenye ufalme wake kuishi pamoja naye mbinguni miaka 1,000. Alafu wale wana wa magugu ambao ni wana wa Ibilisi, na wao inabidi sasa wakusanywe matita matita, watiwe motoni. Kwa hiyo baada ya miaka 1,000 kuisha, waovu lazima waangamizwe milele. Unaona sasa ya kwamba kielelezo cha kulima shamba miaka 6 na mwaka wa 7 ni sabato ya nchi, imebeba mpango wa ukombozi, kwamba shetani anapanda kwa miaka 6, yani miaka 6,000. Mwaka wa 7 marufuku kupanda, yani shetani lazima atiwe kifungoni. Watakatifu lazima waende mbinguni miaka 1,000. Kwa Yesu amempa muda shetani wa kutenda kazi. Lakini pia tumaini tunalolipata katika maandiko kupitia kwa Yesu Kristo lina ukomo, lina ukomo. Kwa hiyo rehema ina ukomo, ina ukomo. Lazima tuangalie huo muda, wakati ambao umefungamanishwa na hilo tumaini, umefungamanishwa na mpango wa wokovu. Katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 41 Ukiwa wa Dunia, ukurasa wa 540, Kiingereza ni GC 656, paragrafu ya kwanza. Ellen G. White anasema kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wake wa mbinguni wamekuwa wakipambana na nguvu ya mwovu, kuonya, kuangazia na kuokoa wanadamu. Aha. Kwa kumbe Yesu anapanda kwa miaka 6,000. Mavuno ni wana wa ufalme. Kwa hiyo kumbe wakati anapanda kuonya, anaangazia ili kuwaokoa wanadamu, alikuwa anapanda mbegu njema ambazo ni wana wa ufalme. Wakati wa shetani anapanda mbegu mbaya, magugu, wana wa Ibilisi, wana wa yule mwovu, wana wa shetani. Kwa shetani naye ana miaka 6,000 ya kupanda, Yesu naye ana miaka 6,000 ya kupanda. Lakini mwenye hatima ya kuhitimisha pambano kuu ni Yesu. Lazima shetani atiwe kifungoni. Kwa hiyo lazima tuuchunguze wakati. Lazima tuuchunguze wakati ili tujue, tulione tumaini letu namna ambavyo limefungamanishwa na wakati. Tuone mpango wa ukombozi namna ulivyofungamanishwa na wakati. Kwa hiyo nitakwenda nikimtumaini Yesu, ni lazima twende tukiujua wakati. Lazima twende tukiujua wakati. Tunapaswa kuwa kama wana wa Isakari. Wakati umefunuliwa kwenye maandiko. Wakati umefunuliwa. Mathayo sura ya 13 mstari wa 40 mpaka 43. Neno la Mungu linasema, basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote. Watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote, na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki, ni nani hao? Wana wa ufalme, watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Kwa nini Yesu anasema mwenye masikio na asikie? Kielezo cha kulima shamba kimebeba mpango wa ukombozi. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie ukweli huu unaofunuliwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo Agano la Kale limebeba vielelezo, Agano Jipya ni mafunuo ya hivyo vielelezo. Mwenye masikio na asikie. Yesu anapanda miaka 6,000, shetani anapanda miaka 6,000. Hakuna mwaka wa 7,000 kuendelea kupanda, lazima sabato ya nchi.
Lazima nchi ipumzike. Miaka 1000 milenia, watakatifu wakiwa mbinguni wamekwisha kuvunwa, na shetani lazima atiwe kifungoni, waovu wameangamizwa. Baada ya miaka 1000 waovu watafufuliwa ili wapokee ujira wao. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na wa 16, neno linasema hivi: na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Mavuno ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo tia mundu wako, mavuno yamekomaa, maana yake mwisho wa dunia umefika. Yavune mavuno. Mavuno ni nani? Ni wana wa ufalme. Maana Yesu alipanda mbegu njema kwa miaka 6,000. Miaka 6,000 inapofika ukomo, lazima mavuno ya nchi yavunwe. Lazima mavuno yavunwe. Na mwaka wa 7,000 lazima nchi istarehe, sabato ya nchi ya miaka 1,000. Ya miaka 1,000. Yoeli sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njooni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa. Mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. Kwani uovu wao ni mwingi sana. Kwa hiyo tunapokaribia mwisho wa wakati, lazima uovu uwe mwingi sana. Yaani uovu unapokuwa mwingi ni moja ya ishara ya kwamba muda wa kuvuna umefika. Yaani magugu yameshajidhihirisha wazi, lazima yakusanywe matita matita, tia motoni, alafu ngano safi iwekwe ghalani. Ghalani ni wapi? Ni mbinguni, kwa miaka 1,000. Kwa miaka 1,000. Lakini angalia Kutoka sura ya 21 mstari wa 2. Agano la Kale linatupa tena kielelezo kingine cha pili. Kutoka sura ya 21 mstari wa 2. Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Swali, kwa nini miaka 6 na mwaka wa 7 aachwe huru? Unaweza kusema unajua, ilikuwa tu ni huruma za Mungu, alikuwa ametaka kuwafanya watu wasiteseke katika utumwa kwa miaka mingi. Kwa nini isingekuwa miaka 3 na mwaka wa 4 aachwe huru? Kwa nini sio miaka 9 na mwaka wa 10 aachwe huru? Kwa nini sio miaka 5 na mwaka wa 6 aachwe huru? Kwa nini 6 na 7 aachwe huru? Tunakataa kujifunza kupitia hivi vielelezo. Angalia sasa katika Agano Jipya. Angalia katika Agano Jipya uone namna kielelezo hiki kilivyotimia. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16. Waebrania 2:14 mpaka 16. Neno linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa, walikuwa katika hali ya utumwa, walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16 inatuambia kumbe kile kielelezo cha kumiliki mtumwa wa Kiebrania kwa miaka 6, mwaka wa 7 aachwe huru, kilikuwa kimebeba maana. Yesu kama mkombozi, kama tumaini. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Yesu kama tumaini. Baada ya miaka 4000 kupita, Yesu alikufa msalabani. Kitendo cha kufa msalabani, alinyang'anya mamlaka ya kifo, mamlaka alinyang'anya alikuwa na nguvu, inasema alimuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Yesu alipokufa msalabani akafufuka siku ya tatu, akamnyang'anya shetani mamlaka ama uwezo au nguvu za mauti. Kwa hiyo baada ya kitendo hicho Yesu akapaa mbinguni baada ya siku 40 kufufuka kwake. Itapita miaka 2000 ndipo atakuja tena mara ya pili. Kwa hiyo miaka 2000 inapopita, Mavuno ya nchi yanakuwa yamekomaa, anakuja kuvuna. Anapokuja kuvuna, maana yake anawaweka huru waliokufa katika Kristo, watafufuliwa. Na ndio maana kutakuwa na kukizomea kifo. Kuko wapi e mauti uchungu wako? Uko wapi uchungu wako? Kuko wapi kuumiza kwako? Kuko wapi nguvu yako? Iko wapi e mauti? Kwa nini? Kwa sababu wamefufuliwa hawa watakatifu, wamewekwa huru. Kwa hiyo Yesu anasimama kama mkombozi, shetani anasimama kama mmiliki wa watumwa. Kwa hiyo wakati ule mtu anapomiliki mtumwa alitakiwa ammiliki kwa miaka 6, mwaka wa 7 amwache huru. Kwa hiyo shetani naye amewekewa ukomo, utawamiliki, utawanyanyasa, utawatesa, mwisho miaka 6,000. Mwaka wa 7,000 lazima watakatifu wawekwe huru, wawekwe huru, wawekwe huru. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili na ule mstari wa 7. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamfunga miaka mingapi? 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, na atakuwa na muda mchache tu apokee hukumu yake, ndipo Mungu aumbe mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo miaka 6,000 inapokoma, lazima shetani atiwe kifungoni, lazima mateka wake waachwe huru, lazima nchi ivunwe, lazima nchi ivunwe. Kwa hiyo ujio wa Yesu mara ya pili utaashiria kukoma kwa miaka 6,000 ya utendaji wa shetani tangu anguko la mwanadamu. Jambo la pili, kuna ushahidi wa wazi kabisa katika maandiko ya kwamba miaka 6,000 na miaka 1,000 sawa na miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi kuwa imetajwa ndani ya Biblia. Jambo la tatu, inawezekana basi kuikokotoa hiyo miaka 6,000 katika Biblia peke yake. Na hapa natamani tuanze kuikokotoa hiyo miaka 6,000 na tutaiona kwenye Biblia. Tunakokotoa hii miaka 6,000, kipengele cha kwanza kinachotuongoza ni hiki. Tunaangalia umri wa kuanza kupata watoto toka kwa Adam hadi kwa Shemu, ambapo tunapata jumla ya miaka 1558. Sasa imepatikana vipi? Kuna kitabu tunachokiandaa ambacho kitakuwa kimefafanua yote, ama kama au ukitaka upate PDF ya hili somo tutakutumia ili uchunguze uone miaka 1558 tumeipataje toka umri wa kuanza kupata mtoto Adam alipokuwa na miaka 130 akamzaa Shemu. Kuanzia hapo ukianza kuhesabu mpaka kwa Shemu anapozaliwa unapata miaka 1558. Sasa tutumie ubao wetu hapa, miaka 1558, 1558 toka Adam mpaka kwa Shemu. Kipengele cha pili tunachokitumia, umri wa kuanza kupata watoto toka kwa Shemu mpaka kwa Tera. Kama nilivyosema, ukitaka uchambuzi wote utaupata. Tunapata jumla ya miaka 450 kutoka kwa Shemu mpaka kwa Tera, miaka 450 kwa mujibu wa Biblia, miaka 450. Kipengele kinachofuata katika ukokotoaji wa miaka 6,000 katika Biblia, tunahesabu kuanzia ahadi ilipotolewa kwa Ibrahimu hadi sheria ilipotolewa katika mlima Sinai, ilipita miaka 505. Miaka 505. 505.
Kipengele kinachofuata katika ukokotoaji wa hii miaka 6,000 katika Biblia ni toka Exodus ama kutoka au sheria kutolewa katika mlima Sinai hadi mwanzo wa utawala wa Suleiman ilipita miaka 476. Ukokotoaji umefanyika kibiblia, kwenye Biblia kabisa 476. 476. Tunaendelea, kipengele kinachofuata ni kutoka ufalme wa Suleiman alipoanza kutawala hadi uhamisho wa kwanza wa Wayahudi kupelekwa Babeli. Ilipita miaka 414. 414. 414. Kipengele kinachofuata katika ukokotoaji wa miaka 6,000 katika maandiko, baada ya kuchukuliwa uhamisho, kupelekwa uhamishoni Babeli, walikaa miaka 70. Kwa hiyo tunajumlisha miaka 70. Miaka 70. Kipengele kinachofuata ni kutoka tangu amri ya Koreshi ya kurudi na kujenga Yerusalemu ilipotolewa hadi kuzaliwa kwa Yesu ilipita miaka 532. Miaka 532. 532. Sasa hapo tumefika kutoka Adam mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Tumepata vipengele hivi vifuatavyo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tunajumlisha ili tupate jumla mpaka kuzaliwa kwa Yesu tangu uumbaji, tangu Adam ilipita miaka mingapi? Ni mahesabu ya kujumlisha. Tunajumlisha hapa. Ukijumlisha hapa, ukifanya mahesabu inakuletea jumla ya 4,005. Kwa hiyo tangu uumbaji, tangu Adam mpaka Yesu anazaliwa ilikuwa imepita miaka 4,500 tu kwa mujibu wa Biblia. Sogee kidogo tunapoendelea kujifunza mambo haya ya ajabu kabisa katika maandiko. Sasa basi, kutoka Adam mpaka kuzaliwa kwa Yesu ni miaka 4,500. Je, kutoka Adam mpaka sasa 2025 ni miaka mingapi? Kwa hiyo tunachukua 4,500, 4,500 kutoka Adam mpaka kuzaliwa kwa Yesu miaka 4,500. Tunajumlisha na miaka 4 kwa sababu Yesu alizaliwa 4 BC, kabla ya Kristo, hiyo miaka 4. Tunajumlisha na mwaka 2025, yani tangu ilipoanza kuhesabika moja mpaka sasa 2025 nimepita miaka 2025, maana yake 2025 tunajumlisha. Ukijumlisha hapo tangu Adamu mpaka kuzaliwa kwa Yesu, jumlisha na 4, maana Yesu alizaliwa mwaka 4 kabla ya Yesu, jumlisha na 2025 itakuletea jumla 6,034. 6,034. Kwa tangu Adamu anaumbwa au tangu uumbaji kwa mujibu wa Biblia mpaka sasa 2025 imepita miaka 6,034 tu. 6,034 tu. Sasa sikia Ellen G. White anachokisema katika biography, gombo la kwanza, ukurasa wa 366, paragrafu ya kwanza. Maono ya Lovetts Grove, Ohio, siku ya Jumapili alasiri katikati ya Machi 1858 yalikuwa ni ya umuhimu mkubwa. Katika hili, mada ya pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake upande mmoja na shetani na malaika zake kwa upande mwingine ilionekana kama mlolongo wa matukio yenye kuendelea na yenye uhusiano wa karibu uliochukua miaka 6,000. Maono haya yamewaweka Waadventista wa Sabato katika nafasi ya pekee yenye maoni yaliyo wazi ya utendaji kazi wa utawala katika historia ya ulimwengu wetu. Mtazamo tofauti kabisa na ule unaoshikiliwa na wanahistoria wa ulimwengu ambao wanaona matukio ya historia kama mwingiliano kati wa matendo ya wanadamu, mara nyingi yanaonekana kama matokeo ya bahati nasibu au matukio ya asili. Kwa hiyo basi, kwa uelewa huu tunapaswa kuamini ya kwamba miaka umri wa dunia mpaka sasa haijavuka 6,034. Kwa hiyo ni uongo wa shetani ya kwamba dunia hii ina umri wa miaka mabilioni ama miaka mamilioni. Lengo lake ni kuwapoteza watu wasijue mpango wa ukombozi uliofunganishwa na wakati katika miaka 6,000 alafu hapa duniani na miaka 1,000 mbinguni. Shetani alitaka kuwapoteza watu kupitia mifumo ya elimu. Kwa hiyo umri wa dunia haujavuka 6,035 hapa. Sasa basi, Roho ya Nabii inasema hivi katika Manuscript Release, gombo la kwanza, ukurasa wa 355, paragrafu ya kwanza. Yesu alikuwa karibu kuutoa uhai wake ili kuleta uzima na kutokufa kwa nuru. Kristo katikati ya mateso yake na kukataliwa kila siku na wanadamu, anaangalia chini mistari ya miaka 2,000 kwa kanisa lake ambalo lingekuwako katika siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Kwa hiyo mwaka 31 Yesu anakufa, aliliona kanisa lake lingedumu kuwepo duniani miaka 2,000. Aha. Kwa hiyo kutoka mwaka 31 Yesu anakufa, mwaka wa 31 Yesu aliliona kanisa lake lingedumu kuwepo duniani miaka 2,000 kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia hii, yaani kabla ya nchi kuvunwa, kabla ya shetani kutiwa gerezani, kifungoni, kabla ya mateka kuachwa huru. Miaka 2,000 tangu mwaka 31 tunajumlisha na 2,000 inatuleta mwaka gani? Jumlisha 2,000 hapa tunapata sawasawa na 2031. Sasa kumbuka maono haya aliyoyaona Ellen G. White katika hiyo biography 366 paragrafu ya kwanza, anasema aliliona pambano kuu kati ya Kristo na shetani na malaika zake, na shetani na malaika zake likipiganwa, lililochukua mlolongo wa miaka 6,000. Kabla ya anguko la mwanadamu, shetani alikuwa hajatawala dunia hii. Kwa hiyo utawala wa shetani na utendaji wa shetani unaanza kuhesabika baada ya anguko. Lakini umri wa dunia tangu Adamu, yani uchukua umri kabla ya anguko na mpaka anguko linatokea mpaka sasa, inatuleta 6,034. Lakini unabii unatuambia hii miaka 6,000 inakoma 2031. Sasa 2025 kufika 2031 imebaki miaka mingapi? Imebaki miaka 6. Kwa 2031 imebaki miaka 6. Kwa hiyo ukichukua 6,034 mwaka 2025, 2025 dunia ina umri wa miaka 6,034. Sasa kwa kuwa imebaki miaka 6 kufika 2031 ili ukomo ama mavuno yafanyike, na imebaki miaka 6, kwa hiyo tunajumlisha na miaka 6 hapa inatuleta kwenye miaka 6,040. Kwa mpaka kufika 2031 Miaka 2000 kukoma tangu kifo kwa Yesu, ambapo tangu sasa 2025 imebaki miaka 6. Kwa hiyo umri wa dunia, yani mpaka kufika 2031, umri wa dunia tangu Adam utakuwa ni miaka 6040. 6040. Kumbuka hapa ndani yake kuna miaka ambayo Adam alikuwa hajaanguka dhambini. Sasa angalia. Kwa kuwa Yesu alizaliwa wakati dunia ina umri wa miaka 4005 na wakati anabatizwa mwaka wa 27 alikuwa na umri wa miaka 30. Tufanye mahesabu kidogo, yatatusaidia. 4005 wakati Yesu anazaliwa, dunia ina umri wa miaka 4005. Wakati anabatizwa mwaka wa 27 alikuwa na umri wa miaka 30, jumlisha 30. Kwa hiyo wakati Yesu anabatizwa dunia ilikuwa ina umri wa miaka 4035. Wakati Yesu anabatizwa dunia ilikuwa na umri wa miaka 4035. Tangu mwaka wa 27 mpaka Yesu anakufa msalabani mwaka 31 AD ilipita miaka mitatu na nusu. Kwa tangu ubatizo dunia ikiwa na umri wa miaka 4035 tujumlishe na miaka mitatu na nusu inatuleta tangu dunia iumbwe, tangu Adamu mpaka Yesu anakufa msalabani mwaka 31, dunia ilikuwa na umri wa miaka 4038 na nusu au na miezi 6. Aha. Sasa basi 6040 ya umri wa dunia itatimia 2031. Dunia itakuwa na umri wa miaka 6040. Nabii anasema katika Manuscript Release gombo la kwanza 355 paragrafu ya kwanza, aliliona kanisa lake likidumu kuwepo duniani miaka 2000. Tunataka tuhakikishe ni miaka 2000 kamili, miaka 2000 kweli? Kwa hiyo tunachukua 6040 umri wa dunia mpaka kufika 2031 itakuwa ni miaka 6040, samani na 40. Tunatoa wakati Yesu anakufa msalabani, maana Yesu wakati anakufa aliliona kanisa likiwepo miaka 2000 mpaka mwisho wa dunia. 6040 tunatoa miaka 4038.5 wakati Yesu anakufa msalabani. Toa 4038.5. Jibu utakalolipata hapa ni 2001.5. Tunapata 2000, naandika hapa 2001.5. Kwa kumbe basi nabii alichokisema ya kwamba wakati Yesu anakufa msalabani, wakati Ellen G. White anasema katika Manuscript Release gombo la kwanza 355 paragrafu ya kwanza ya kwamba wakati anakikabili kifo chake, ile kukataliwa na watu kila siku, na huo ulikuwa ni mwaka wa 31 ukichunguza, aliliona kanisa lake likidumu kuwepo duniani miaka 2000 kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Ni kweli katika calculation ya Biblia peke yake inatuleta miaka 2001.5. Kwa hiyo nabii alikadiria tu ya kwamba ni miaka 2000. Sasa basi, kama ni hivyo, unaweza ukapata picha ya kwamba muda umeisha kiasi gani. Muda umeisha kiasi gani? Kwa hii miaka 2001.5 tangu kifo cha Yesu, umri wa dunia ukiwa umefikisha miaka 4038.5, miaka 2000 mbele inatuleta 2031. Hapa umri wa dunia utakuwa ni miaka 6040. Kumbuka ndani yake kuna kipindi ambacho mwanadamu alikuwa hajaanguka dhambini. Kwa hiyo basi Kama ni hivyo basi, kwa mujibu wa Biblia tunaona kabisa kwamba nukuu ya Ellen G. White ilikuwa sahihi ya kwamba imebaki miaka michache. Huu mwaka 2025 imebaki miaka michache, na huu ndio ukweli wote. Wanaoipenda dunia hawatakubali, hawataki kusikia, lakini ni ukweli, ni lazima usemwe. Mpango wa ukombozi umefungamanishwa na wakati. Kwa kujua wakati, tunaweza kuelewa wakati wa kujiliwa kwetu, wakati wa kujiliwa kwetu. Kwa hiyo lazima tujue wakati, tujue wakati. Katika Zaburi ya 62 fungu la 8, Zaburi 62:8, fungu letu kuu katika mikutano ya makambi mwaka 2025, neno linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifufueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa ukisikia neno fufueni, maana yake kuna kifo. Huwezi ukafufua kitu ambacho hakijafa. Kwa hiyo Zaburi 62:8 inapotuambia kwamba nitakwenda nikimtumaini Yesu, kwenda tukimtumaini Yesu ni lazima tufufue mioyo iliyokufa. Yaani tumekufa kwa Mungu, tunaishi kwa dhambi. Muda umeisha kiasi hiki, unatuambia hivi, huu ndio wakati wa kufufua mioyo yetu. Enyi watu, mtumainini siku zote kwamba ana uwezo wa kuwapa ushindi wa dhambi. Mtumaini Yesu, ana uwezo wa kukupa ushindi wa dhambi. Fufua moyo wako, na kwa kuwa huna uwezo wa kufufua, kujifufua, mwenye uwezo wa kufufua ni yeye. Ana uwezo wa kufufua mioyo yetu, basi tumwendee kwa toba na maungamo ya dhati. Enyi ndugu zangu, enyi Waadventista wa Sabato, enyi watu wa Mungu, mtumainini yeye siku zote. Ana uwezo wa kutupa ushindi wa dhambi. Lazima tuamini na tutegemee haki ya Kristo. Kwa haki yake atuwezeshe na kwa neema yake atuwezeshe kuishinda dhambi. Tunayo sehemu ndogo tu ya kufanya, ni kutubu na kuungama dhambi. Yaani kutubu na kuungama dhambi ni mwitikio kwa mguso wa Roho Mtakatifu anayetutaka tumrudie Yesu, tumtegemee yeye, tumkimbilie yeye, atupe ushindi wa dhambi. Huu ndio wakati wa Waadventista wa Sabato, na watu wote mnaotazama masomo haya, ni wakati wa kutubu na kuungama dhambi, kumkimbilia yeye, kukubali kuacha vyote, kushikamana na yeye. Muda umeisha. Mpango wa ukombozi umefungamanishwa na wakati. Ukiujua wakati, utajua wakati wa kujiliwa kwako. Yesu alipoutazama mji wa Yerusalemu aliulilia. Katika ile Luka sura ya 19 mstari wa 41 mpaka 44, alilia machozi Yesu akiulilia mji wa Yerusalemu, na anasema kabisa, kama ungalijua ya kupasayo amani sasa, utakuja wakati ambapo watakuzungushia boma pande zote, hawatakuachia jiwe hata juu ya jiwe. Ni kwa sababu yamefichwa mbele zako, ni kwa sababu hujajua wakati wa kujiliwa kwako. Wayahudi wa siku hizi za mwisho, Yesu anapotutazama anatulilia machozi, analia machozi. Mbona hatujui wakati? Wakati umefunuliwa kwenye maandiko, umefunuliwa kwenye roho ya unabii. Tumebaki tunabishana tu. Anayefundisha miaka 6,000 anaitwa muasi, anashughulikiwa na kadhalika. Kumbe hao ni wana wa Isakari. Wana wa Isakari wanashughulikiwa, wana wa Isakari wanatengwa, wana wa Isakari wanatukanwa, wanaitwa waasi. Ndugu zangu, muda umeisha. Tukubali kufundishika, tukubali kunyenyekea, neno la Mungu litawale katika maisha yetu. Katika mikutano ya makambi, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Unawezaje kwenda ukimtumaini Yesu na haujui wakati? Wakati mpango wake wa ukombozi umefungamanishwa na wakati. Mpango wa ukombozi ndio tumaini letu sisi, umefungamanishwa na wakati, na wewe haujui wakati. Maana yake unatembea ukiwa kipofu, hauna macho ya kuona. Unabii ndio macho ya kuona. Wakati umefunuliwa katika vivuli vya Agano la Kale, imewekwa wazi katika Agano Jipya. Roho ya nabii imeeleza ya kwamba shetani ana muda wa miaka 6,000 tu. Mwaka wa 7,000 lazima watakatifu waende makao ya amani.
Lazima mateka wa shetani waachwe huru. Lazima mavuno nchi ivunwe. Mbona yako wazi kwenye maandiko? Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Kwa kweli muda umeisha. Muda umeisha. Tangu uumbaji, tangu Adam mpaka Yesu anazaliwa, kwa mujibu wa Biblia peke yake. Na nimesema kama unatamani ufafanuzi huo, wewe tu kwenye comment section waweza kucomment hapo, tutakutumia PDF ya uchambuzi huu wa kibiblia. Tangu Adam mpaka Yesu anakufa, anazaliwa, ilipita miaka 4500 tu. Wakati Yesu anabatizwa mwaka wa 27 alikuwa na umri wa miaka 30, jumlisha 30 inakuleta kwenye 4035. Miaka mitatu na nusu toka mwaka 27 mpaka Yesu anakufa mwaka 31, ukijumlisha ni 4035.5. Kwa tangu uumbaji mpaka kifo cha Yesu ni miaka 4038.5. 4038.5. Hosea sura ya pili ya 6 mstari wa 2 inasema kuna siku mbili alafu siku ya tatu atatuleta mbele zake. Siku mbili, Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza ni miaka 2000. Kwa hiyo kutoka hapo miaka 2000 inatuleta 2031. Umri wa dunia utakuwa ni miaka 6040. 6040. Ukitoa 6040 toa na wakati Yesu anakufa ikiwa imetimia 4038.5 ni miaka 2001.5 tu. Kwa hiyo nabii katika Manuscript Release gombo la kwanza 355 paragrafu ya kwanza hajakosea kitu, ya kwamba Yesu aliliona kanisa lake likingali kuwepo duniani miaka 2000. Katika hiyo miaka 2000 imebaki mingapi? Imebaki miaka kama 6 tu au chini ya 6. Je, tunao muda? Je, huu ndio muda wa kucheza na dunia? Je, huu ndio muda wa kuambizana ya kwamba tutafute pesa? Ndio muda wa kuambia kwamba tutafute pesa? Hivi miaka yote tulikuwa wapi kutafuta pesa? Ndugu zangu, katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili iko wazi kabisa ya kwamba wakati tuliopo sasa tumekaribia sheria ya Jumapili Marekani na hatimaye isambaa ulimwengu mzima. Hakuna kuuza, hakuna kununua, kuko mbele yetu. Huu ndio wakati wa kupunguza mali tulizo nazo na kuziweka kwa kazi ya Mungu. Hebu basi tununue vitabu tukavisambaze. Na huu sio wakati wa kujenga makanisa makubwa ya kumalizika miaka 20, miaka 30 ijayo. Hatuna hiyo miaka. Kwa mujibu wa Biblia na Roho ya Unabii, hiyo miaka haipo. Huu sio muda wa kwanza kuwekeza miradi. Leo mtu anapanda miti atakayokuja kuvuna baada ya miaka 40 mbele. Haipo. Ni lazima tuwe wana wa Isakari, tuujue wakati. Hizo fedha ziwekwe kwa kazi ya Mungu. Nunua vitabu vya Pambano Kuu, gawa kwa watu, wekeza kwenye utume, maana mali zitageuka kuwa milima. Huu sio muda wa kwanza kujilimbikizia magari ya kifahari, majengo ya kifahari. Huu ni muda wa kusalimisha mali ili kujenga safina. Tuna miaka michache, muda umeisha. Utake usitake, wakati uko pale pale. Ulipotimia wakati, Yesu alikufa msalabani. Utakapotimia wakati, shetani atatiwa kifungoni. Watakatifu lazima waende mbinguni miaka 1000. Ukitimia wakati, hakuna mjadala. Kama mambo haya yanaonekana ni uasi, ni uzushi, mafundisho kinyume na uelewa wa kanisa, mambo haya tusubiri. Time will tell. Muda ni mwalimu mzuri, lakini hakuna kitu kitakachoniuma kama hiki. Watu watakuja kukubali ya kwamba huu ulikuwa ni ujumbe wa Mungu while it is too late. Hakuna nafasi tena nyingine. Na niwaambie, rehema itatangulia kukoma kwa Waadventista wa Sabato, sisi wenye nuru kubwa. Ndugu zangu, tuna muda mchache. Katika mikutano ya makambi mwaka 2025 nitakwenda nikimtumaini Yesu. Twende tukimtumaini Yesu kwa kuishinda dhambi, na dhambi tutaishinda kwa kumtegemea Yesu kikamilifu, tukiwa mashujaa wa ibada binafsi, mashujaa wa maombi, wa kulisoma neno na kuchunguza unabii ili tuujue wakati, tukiwatangazia wengine habari za Yesu anayekuja haraka hivi karibuni.
Huko ndiko kumtumainia Yesu. Hatuwezi tukasema nitakwenda nikimtumaini Yesu wakati unapambania madaraka kanisani, unapambania madaraka huko duniani, unahangaika kwenye ushirikina, unahangaika kwenye uasherati, unahangaika na mume wa mtu, unahangaika na mke wa mtu, unahangaika kula rushwa pesa za serikali, unawadhulumu watu haki zao. Haiwezekani tukasema tunamtumaini Yesu, tunakwenda kumtumaini Yesu kwa namna hiyo. Nitakwenda nikimtumaini Yesu ikiwa dhambi itakoma kwenye maisha yangu, dhambi itakoma kwenye maisha yako. Muda umeisha. Amkeni ndugu zangu, amkeni. Yesu anakaribia kurudi. Muda umeisha, muda umeisha. Ndugu zangu, sina namna nyingine ya kueleza ukweli wa unaotupa matumaini kama huu. Maana ujio wa Yesu unatupa tumaini. Habari ya ukomo wa shetani na kutiwa kifungoni, hilo ni tumaini kabisa, lakini kuna ukomo. Usipokubali, usiponyenyekea, usipofundishika, kuna ukomo. Tumaini lina ukomo. Kabla rehema haijakoma, kabla giza halijaja ambapo hatutaweza kufanya kazi, wakati ndio sasa wa kununua mafuta kwenye taa zetu. Tusiwe miongoni mwa wanawali wapumbavu wale watano, tuwe miongoni mwa wanawali watano wenye busara. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Wakati ni sasa. Ndugu zangu, tuamke. Yesu anakuja. Muda umeisha. Mungu akubariki. Asante kwa kufuatilia masomo haya. Hili ni somo la pili tu. Tunaendelea na mfululizo wa masomo maalum ya mikutano ya makambi. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Somo hili, tumaini lenye ukomo. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina. Na kabla hatujahitimisha, basi tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa maana upendo wako ni wa milele. Maneno haya yakasadikishwe na yakanate kwenye akili za kila mtoto wako atakayepata nafasi kusikia, na hatimaye sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki. Asante.